Ya Kitulo Garden Marathon itafanyika tarehe 2 mwezi Mei, na sisi tunaamini kwamba itakuwa ni tukio linalofanyika kwenye wakati mzuri, manake ni wakati ambao mkoa wa Njombe utakuwa na wageni wengi ambao watakuwa wamekuja kwa ajili ya sherehe za Mei Mosi na kupitia mbio hiyo watapata fursa ya kwenda kwenye hifadhi kubwa ya Kitulo ambayo ni hifadhi maarufu kwa ajili ya maua na ndege. Ni hifadhi ambayo itatusaidia, ni mbio ambayo itatusaidia kutangaza kwanza hifadhi yetu ya Kitulo kama ambavyo tuna hifadhi za Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi. Kitulo tunasema ni the hidden Tanzania. Kwa hiyo marathon ni mchezo ambao una sifa moja tofauti na michezo mingine. Marathon kwenye riadha inaleta wachezaji kutoka maeneo yote ya dunia, na kwa sababu hii ni international race, kwa jinsi walivyoisajili, maana yake itatuletea wachezaji kutoka pande zote za Tanzania, lakini itatuletea wachezaji kutoka pande zote za dunia kwa ajili ya kuja kushiriki. Kwa hiyo watu wataifahamu Njombe kupitia Kitulo Marathon, lakini watu wataifahamu Kitulo Marathon kwamba ni eneo sahihi pia kwa ajili ya kufanya utalii mkubwa, utalii wa ndani, lakini pia na utalii mwingine mkubwa kama ambavyo wageni kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakija kwenye shughuli za utalii ndani ya nchi yetu. Lakini pia kitu kingine cha msingi ni kwamba hifadhi ya Kitulo inabeba bustani kubwa za maua ambayo hayapatikani sehemu kubwa ya nchi yetu. Ina utofauti wa maua, lakini pia hali nzuri ya hewa ya Kitulo, hali nzuri ya hewa ya Makete, hali nzuri ya hewa ya Njombe inatoa pia upekee sana kwenye resi hii, kwa sababu Watanzania naamini wanajua kwamba Njombe ni eneo linalo the coldest place, eneo lenye ubaridi mkubwa kwa nchi yetu liko ni Njombe, na ndio maana sisi kama mkoa ni zero malaria. Kwa hiyo mtu anayekuja Kitulo kule ana nafasi nzuri sana ya kupata mandhari nzuri, lakini hali nzuri ya hewa, na ni eneo ambalo haija polluted, haijaribiwa. Kwa hiyo watu wataona uoto wa asili, mazingira yetu ya asili, namna ambavyo imehifadhiwa. Na kule pia tuna shamba letu la ng'ombe la Kitulo ambalo Watanzania wanapata nafasi ya kuona kule ambako mitamba inazalishwa ng'ombe wazuri kabisa ambao wanaweza wakanunuliwa kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa, lakini na vitu vingine vingi ambavyo vimefanyika kwenye eneo lile ikiwemo ukulima wa viazi vya mviringo. Ni eneo ambalo wananchi wake wanafanya shughuli kubwa sana ya uchumi kwenye uzalishaji wa viazi vya mviringo. Kwa hiyo Kitulo Garden Marathon tunaamini kwamba inaenda kuongeza sauti kwenye kutangaza mkoa wa Njombe. Inaenda kuongeza sauti kwenye kutangaza fursa za mkoa wa Njombe. Maana kutangaza mkoa ni kitu kingine na kutangaza fursa za mkoa ni kitu kingine. Na tunaamini kwamba kupitia mbio hii watu wengi duniani watapata nafasi ya kufuatilia na kujua Njombe kunapatikana nini, fursa za uwekezaji katika maeneo ya kilimo, fursa za uwekezaji kwenye viwanda, fursa za uwekezaji kwenye madini, fursa za uwekezaji katika miradi mbalimbali ambayo inaendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wa makundi yote na hususani wanariadha wa Tanzania ambao wanajiandaa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kitulo Garden Marathon ni fursa ya kuja kupima muda wako kabla hujaenda kwenye mashindano mengine. Najua huko mbeleni tuna mashindano ya Jumuiya za Madola, tuna mashindano ya All African Games, tuna mashindano katika mbio kubwa za kibiashara, Boston Marathon, Tokyo Marathon. Tuna mbio nyingi za kibiashara kubwa kabisa duniani. Sasa mtu atakayekuja kushiriki kwenye Kitulo Garden Marathon, maanake atapata fursa ya kuweza pia kama mwanariadha professional kupima muda wake na kuangalia time yake kwamba niko vizuri, ni wapi niongeze nguvu, ni wapi niboreshe. Itampa fursa hiyo. Lakini
Kwa majina naitwa Transfora Musa Ngimbuzi, ni mwanariadha wa kimataifa kutoka mkoani Njombe.
Okay, tuambie safari yako ya mpaka ukajikuta umeibuka mshindi wa marathon imekuwaje kuwaje na ulianzaanzaje? Nini kilikuvutia mpaka ukajikuta huko?
Kwanza kabisa nilikuwa nikiwatazama wachezaji wenzangu wakubwa ambao wako mbele yangu, ambao wameanza siku nyingi. Nilivutiwa sana na mchezo wa riadha, hivyo nami nikaungana nao katika mazoezi, nikapambana. Baada ya miaka 2 nikafanikiwa kwenda kushiriki kilomita 10 nchini Uingereza na nikaibuka mshindi wa kwanza kwa muda wa dakika 31 na sekunde 53. Kwangu mimi mchezo huu umenipa mafanikio makubwa sana. Kwanza kabisa umenipatia ajira, nimefanikiwa kuajiriwa kupitia kipaji cha riadha. Pili, naweza kufanya mambo mbalimbali kupitia tuzo ninazopata kwenye mashindano yangu. Wakati nimeshinda nchini Uingereza nilishinda dola 35,000. Mimi nawakaribisha wanariadha wote walioko nchini Tanzania, wale wa kimataifa na wa kitaifa, waje washiriki marathoni hii, lakini sitakubali namba moja iende kwa mtu yoyote yule zaidi ya mzawa mwenyewe.
Marathon hii itakuwa ni mwendelezo na tumependa kuiweka Kitulo kwa sababu ni sehemu pekee ya bustani katika dunia. Ina maua ya tofauti sana, ina maua yani ni mazingira yake ni ya tofauti katika dunia nzima, na pia ina vivutio ndani ya bustani mle kuna vivutio. Kuna maporomoko ya maji, kuna sehemu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya vivutio, kuna ndege ambao wanaweka mayai Tanzania na kwenda kupeleka nchi nyingine, na pia kuna nyani wekundu ambao hawapatikani katika sehemu zingine zaidi ya Kitulo. Kwa hiyo tumependa kuitangaza ile hifadhi kwa njia ya kupitia marathon. Kwa hiyo unapokuja kwenye marathon hii, sio unakuja tu kwenye marathon, ila unakuja kwenye utalii ambao ni utalii hujawahi kuona katika mazingira mengine. Hii itakuwa ni mara yako ya kwanza kwa yule atakayeweza kushiriki kuweza kuiona hiyo Kitulo.